Naitwa Isaya Masirori, ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, katika familia yenye watoto 12, walemavu wakiwa sita, mimi nikiwa wa mwisho kuzaliwa kati yao wote, lakini wa mwisho kulemaa. Historia yangu, ulemavu wetu katika familia yetu hatukuzaliwa nao. Katika familia yetu tulipata kuugua, ndipo tukabaki na ulemavu. Na ulemavu ulikuja kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza mwenyewe nilikuwa sijazaliwa. Awamu ya pili nikiwa nimeshazaliwa na miaka 6. Awamu ya kwanza ilikuwa 1984, waliugua na kulemaa watoto wanne ndani ya siku moja katika familia moja. Kwa matibabu wakatibiwa, wakiwa baba na mama wakijua wanatibu ugonjwa ambao walikuwa nao, ambao ulikuwa ueleweki. Watoto wameishiwa nguvu mwili mzima, wakilala hawezi kugeuka, hawezi kutamka chochote. Kwa na ni wanne. Kwa mzee akahangaikia matibabu kwenye mahospitali yanayozunguka mkoa wa Mara kwa ujumla, lakini mwisho wa siku wakabaki na ulemavu wao. Kwa hivyo mzee akahangaika na matibabu ya watoto wote wanne, lakini mwisho wa siku akabaki na ulemavu wa kudumu ambao wawili kati yao walifanikiwa kutembea kwa kutumia fimbo. Mmoja akashindikana kabisa, anatambaa chini, lakini mmoja akafanikiwa kutembea bila fimbo, lakini kwa kuyumbayumba. Hali ya familia ikaanza kuwa ngumu kiuchumi kwa sababu kila kilichokuwepo kilitumika kwenye matibabu ya watoto hao. Kwa hivyo hadi mashamba yaliuzwa kwa ajili ya matibabu, ambao mwisho wa siku akabaki na ulemavu. Lakini mama akaendelea kupata watoto wengine, ndipo na mimi nikapatikana. Lakini cha ajabu ni kwamba katikati hapo waliokuwa wanazaliwa wakawa wanaugua na wengine wanafariki kwa magonjwa mengine, aidha zinazofanana na ugonjwa wa kwanza uliosababisha ulemavu, lakini mwisho wa siku wanaugua wanafariki. Hali hii tena ilikuja kutokea 1999 nikiwa na miaka 6, mimi pamoja na kaka yangu ambaye ananiachia, na sisi tukaugua kama wale wa kwanza. Tukaugua kama wale, na mwisho wa siku na sisi tukabaki na ulemavu. Yeye anatembea bila fimbo, lakini mimi natembea na fimbo hizi mbili. Kwa wakati huo familia tayari ilikuwa imeshakuwa na hali ngumu kiuchumi. Kwa hivyo tulitibiwa pia na sisi tukapata na ufadhili wa mashirika, tukaletwa hadi Bugando, lakini bado hatukufanikiwa, tukabaki na hali tulionayo mpaka sasa. Na kuhusu shule, mimi nimefanikiwa kusoma, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu pamoja na misaada ya watu. Kwa sababu mimi kipindi naanza shule, wenzangu wale wa kwanza wanne ulemavu uliwatoa shuleni. Kwa hivyo hawakuweza kurudi tena baada ya matibabu ya muda mrefu, hawakuweza kurudi tena. Lakini kwangu mimi muda huu ambao ndo ningekuwa nimeanza shule, nikadelay kuanza, kwa hiyo nikachelewa, nikaja kuanza 2003. Nilivyoanza 2003 nikaenda moja kwa moja shule, lakini kwa misaada, nikatafuta pa kuishi kwa sababu ni mbali na nyumbani. Nikawa naenda shule, naishi kule, ikifika weekend narudi nyumbani, hivyo mpaka nikamaliza shule. Nilipomaliza shule 2009 nikafanikiwa kujiunga na elimu ya sekondari ambayo ilikuwa ni shule ya kata, lakini kwa bahati mbaya mzee akawa anaumwa. Kwa hiyo ukiangalia changamoto za kimaisha, ulemavu wetu pamoja na wagonjwa wengine ambao tayari nimesema huko nyuma kwamba waliugua wakafariki, familia ikawa haiwezi kunipeleka shule. Ndipo nikaanza kutafuta misaada, mzee akawa anatafuta misaada, lakini na yeye akawa anaumwa. Kwa hiyo alitafuta misaada hiyo, mwisho wa siku nikawa naenda shule. Nikasoma, nikamaliza.
Form 5 nikachaguliwa kwenda Iringa, shule moja inaitwa Ilula, lakini tukafanya uhamisho nikarudi kusomea Tarime pia kwa misaada hivyo hivyo mpaka nikamaliza. Nikamaliza chuo nikajiunga na JKT 2016 mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 9, na matokeo yakatoka nikiwa JKT, nikawa nimechaguliwa kujiunga na chuo, nikapata wastani wa kunipeleka chuo kikuu. Nikaomba chuo na nikaomba na elimu ya bodi ya, nikaomba na mkopo, bodi ya mkopo. Bahati nzuri chuo nikachaguliwa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino campus ya Mwanza South, lakini mkopo bahati mbaya kwa awamu ya kwanza nilikosa, japo niliahidiwa kupata lakini nikakosa. Nikaja chuo kwa kuhangaika, familia haiwezi tena kunitumia chochote kwa sababu haina huo uwezo. Nikawa nasoma kwa shida shida hivyo, lakini nashukuru Mungu ilipofika mwezi wa 12 nilipata asilimia chache 80 ambazo zilinisaidia, nikawa asilimia zinazobaki nalipa kwa kutumia meals and accommodation, huku chuoni tunaita boom. Kwa nikafanya hivyo mpaka nikamaliza chuo. Chuo nimemaliza mwaka jana 2019 na graduation tumefanya mwezi wa 12, na cheti kwa utaratibu wa chuo tulichukua mwishoni mwa mwezi wa kwanza. Sasa baada ya kumaliza chuo, kama nilivyokuambia, sikutaka kurudi nyumbani kwa sababu nahitajika nipambane na maisha yangu, lakini pia nisaidie na wale wenzangu walioko chini. Kumbuka tulikuwa walemavu 6, lakini hapa katikati kuna wengine pia wawili waliugua wakafariki. Kwa tumebaki wanne. Hawa wanne mimi nipo Mwanza, watatu wako nyumbani, na watatu hao mmoja ameshaoa, ana mke na watoto na anaishi nao kwa kushona viatu. Kwa hivyo anatafuta hivyo, analisha watoto wake na anakula. Bahati mbaya hatuna baba. Baba alifariki nikiwa mwaka wa kwanza 2016, 2017 alifariki, aliugua akafariki. Kwa hivyo tunaye mama, na mama ni mzee. Kwa sasa ana miaka 68. Kwa ni mzee, na bahati mbaya anategemea kilimo, na kilimo kwa sasa pakulima hana sana kwa sababu eneo lote liliuzwa kipindi tukiwa wagonjwa. Kwa hiyo amebaki na kama ekari 2 ambazo hata akilima kwa ukubwa wa familia na watu wote waliobaki haiwezi kukidhi kutunza familia kwa msimu hata kwa mwaka mmoja.
Mimi ninapenda kutumia unga wa Nifo. Ni unga mzuri, umenisaidia sana katika kujenga afya, kuimarisha ngozi, mwili, na pia ni unga mzuri sana hasa kwa wanawake, watoto wajawazito. Kwa upande wangu mimi napenda sana kutumia kabla sijaenda ofisini. Ni unga mzuri sana guys. Na washauri watu wote kutumia unga wa Nifo kwa sababu unasaidia kukuza afya katika mwili, hasa kwa wanawake wajawazito, wazee na watoto.
Kwa hiyo wakati mwingine familia inahitaji ipate msaada kutoka kwangu, na nimekuwa nikifanya hivyo hata nikiwa chuo. Mimi binafsi kwa sasa naishi Mwanza, na baada ya kuwa niko mwaka wa 3 nilianza kuishi maisha kuanza kujitegemea mwenyewe na kuanza kujipanga kwa ajili ya kuishi baada ya kutoka chuo. Nianze kuzoea vipi nitaishi vipi nikimaliza chuo. Kwa hivyo nikaanza kupanga nje ya chuo, nikawa natokea nje ya chuo. Na kama unavyoniona, kwa bahati mbaya nahitaji mtu wa kunisaidia karibu. Nahitaji mtu ambaye atanisaidia kubeba maji kupeleka bafuni, kufua na vitu vingine vile vidogo vidogo ambavyo vinahitaji mtu afanye kwa uharaka.
Kwa nilichukua jukumu la kutafuta mwanamke nikaishi naye. Kwa hapa sasa hivi nina mke na tuna mtoto mmoja. Kwa huyo mke naishi naye sehemu ambapo nimepanga. Sasa siku ya leo nimeona nimtembelee Flora na taasisi yake ya Nitetee Foundation, nikitaka kujua wanafanyaje kazi, kwa sababu kupitia mitandao ya kijamii nimekuwa nikiona mambo anayofanya, lakini kama binadamu mimi nimeumbwa na tabia ya kutaka kujua, kufanya utafiti. Nikasema hapana, napaswa kwenda mwenyewe niangalie Flora na taasisi yake wanafanyaje kazi. Lakini pia bado sijapata kazi, fursa zinaweza zikawepo pia sehemu kama hiyo, niitembelee pia niangalie kama naweza nikapata fursa. Nimefika na nimeridhishwa na vile ambavyo Flora anafanya, lakini pia ninaomba msaada kupitia kwake na kupitia kwako unayetazama kipindi hiki, kwamba ni mtu ambaye nina majukumu aina tatu. Nina majukumu ya kwangu mimi na familia yangu, nina majukumu ya kwangu mimi na familia yetu, kwa sababu wale wengine watatu walio nyumbani hawana kazi ya kufanya, badala yake wanahitaji kusaidiwa, na mtu pekee anayeweza kuwasaidia kutokana na mwanga wa elimu ni mimi. Sauti nimesoma mpaka level ya degree na nimesomea masuala ya mawasiliano kwa umma, wanaita mass communication kwa lugha ya Kiingereza, level ya degree. Kwa hivyo kwa sasa nipo huru kufanya kazi ambazo zipo ndani ya uwezo wangu, zile ambazo ni za kiutawala mtu anaweza akafanya akiwa amekaa ofisini, lakini pia kazi zote za kiuandishi wa habari ambazo hazihitaji mtu afanye huku anakimbizana na watu, kwa sababu changamoto nilionayo ni ipo kwenye miguu, maana miguu yangu ni mikono yangu. Kwa hiyo nikitaka kufanya kazi ni ile ambayo naweza nikafanya nimekaa huku naandika, au nafanya ofisini, au nasimamia mradi, au nasimamia chochote ambacho hakihitaji mtu kukimbia au kufanya nguvu kwa kukimbia. Kwa hivyo pia ni ombi ambalo nalileta kwenu. Lakini jambo la mwisho pia, nasumbuliwa na swala la usafiri. Wakati mwingine ulemavu wangu unanifanya nishindwe kutembea, nikae nyumbani almost kama miezi au wiki kadhaa nikiwa nashindwa kutembea. Sasa jambo kama hili linakuwa ni changamoto kwangu katika harakati zangu za kujikomboa. Nashukuru nimepata mdau ambaye amekubali kutoa asilimia 60 kwenye gharama ambayo ni ya kununua chombo cha usafiri ambayo ni bajaji. Yuko tayari, bajaji ni milioni 7, lakini yeye amekubali kutoa asilimia 60 mpaka 70 ya milioni 7 ili na mimi nitafute kinachobaki. Mimi nakutegemea wewe, nakutegemea wewe unisaidie hata kwa kuwatumia wengine pia. Nategemea msaada wako ambao unaweza ukawa hata wa kuniunganisha na mwingine ili niweze kupata asilimia zinazobaki, nipate chombo hiki cha usafiri ambacho kwangu mimi kinaweza kikawa ni mafanikio. Nakumbuka swala la usafiri limenikwamisha kupata kazi sehemu nyingi. Kuna kampuni moja jijini Mwanza walitangaza nafasi ya kazi. Nilivyoenda wakasema kazi zao ili mtu afike kwenye level ya kukaa ofisini anahitajika aanze kwa kutembeza vitu akiwa anauza. Sasa kama mimi siwezi kutembea, nimeshika kitu nauza, mwisho wa siku nikakosa. Kwa hiyo wakati mwingine ulemavu wangu unanizuia kufanya kazi ambazo kama nikipata usafiri naweza nikafanya. Lakini pia waandishi wa habari tuna kitu tunaita freelancer, mwandishi wa habari wa kujitegemea. Unaandika habari, unauza. Mimi naweza nikafanya hivyo, lakini ufreelancer au mwandishi wa habari wa kujitegemea anahitaji aweze kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine kwenda kutafuta zile habari. Sasa kama miguu inanisumbua na siwezi kutembea, nitafanyeje? Ndiyo maana ninaomba namna kuweza kupata Chombo kama hicho. Kwa sasa napatikana mtaa wa Nganza, wilaya ya Nyamagana. Mawasiliano yangu ni pamoja na namba ya simu 0752297693. Jina ni Isaya Isaya, M-Pesa hiyo ukitafuta. Lakini namba yangu nyingine ni ya Airtel ni 0788965944. Isaya Masirori itakuja jina. Namba zote hizo ukinitafuta utanipata. Mawasiliano yangu kwa njia ya mtandao wa kijamii, Facebook natumia Isaya Masirori, Instagram Masirori Isaya na Twitter Masirori Isaya. Ukinitafuta utanipata na utaona kila kitu kinachonihusu. Sana sana napatikana wakati wowote, ukinipigia simu nitapokea. Asante sana kwa kunitazama. Asante sana kwa kutazama kipindi hiki. Ninahitaji msaada wako. Ukinisaidia mimi, hujanisaidia mimi peke yangu. Kumbuka nimekuambia nina mzigo wa kusaidia nyuma. Kumbe msaada wako utakuwa wa watu wote ambao wananizunguka. Asante sana.
Yaani ndugu yangu sikufichi. Unajua nilikuwa sipati choo kwanza, nilikuwa sipati choo, muda mwingine unakuwa mwili unauma, umechoka, yani tumbo limejaajaa kama lina gesi, sijui mtihani. Basi toka nianze kunywa hii dawa, yani hiyo jioni nikinywa pale wakati nafuturu, ikifika saa 2 na kunywa hii nyingine hii ya kutoa uchafu, ya kuharisha. Asubuhi nikiwa nakula daku ile saa 11, basi nakunywa tena ya chai. Hapo sasa nakuwa tunaharisha mpaka mida ya asubuhi. Asubuhi namaliza na siwezi kukaa bila kunywa maji usiku. Yani napatwa na kiu, nitaamka tu ninywe. Yani nalala na maji siku hizi. Lita 3 sifikishi, lakini lita 1 namaliza. Moja, moja na nusu ndo namaliza mimi. Lita 3 simalizi kwa kweli, kwa sababu muda ni mfupi. Lakini choo siku hizi napata, tumbo langu liko vizuri, yani sijui, yani uchovu uchovu ule naona kabisa umeniisha. Yani namshukuru Mungu kusema ukweli. Na dawa natumia. Yani namshukuru Mungu. Labda wewe unishauri niache ili nije nitumie, maana siku zimebaki chache. Labda niache alafu nije nitumie tena siku tutakapofungua au vipi, lakini kusema ile ukweli dawa iko vizuri kabisa dada yangu.